Mambo vipi Dulla Mbabe?
Salama kabisa.
Leo naona umekuja kwenye pambano la Mwakinyo. Ni kipi ambacho kimekuvutia mpaka kufika?
Cha kwanza uandaaji. Promoter ameweza kuiendo vizuri fight, ameitengenezea mazingira mazuri kwa kila mdau, kila shabiki, kila mpenzi wa ngumi. Amelisikia na amelipenda, na mabondia wanaocheza leo ni wakali kuanzia bauti ya kwanza hadi bauti ya mwisho. Na mimi nikiwa kama mdau, mshabiki, mpenzi wa ngumi na ni bondia wa ngumi, kwa hiyo ilikuwa ni wajibu wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufika kuja kuangalia haya mapambano.
Tuna muda mrefu hatuja kuona ulingoni. Mchezo wa mwisho ulipigwa. Unataraji kuingia ulingoni tena kwa lini?
Cha kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu ni ukweli nilipoteza last fight. Kiafya sikuwa sawa, ambaye nilipoteza nikiwa Arusha, ila kwa sasa namshukuru Mungu. Nimepata madaktari wazuri wanaendelea kunitibia, niko vizuri. Mimi nadhani muda wote, siku yote nitatangaziwa. Mazungumzo na mapromota yapo na yameenda vizuri au yanaenda vizuri, muda wote tu tutawapeni ripoti.
Okay, ni bondia yupi ambao unamtamani kwa sasa, yani ufight naye?
Mimi ni mkulima wa sichagui jembe. Sichagui jembe, ila mtu yoyote atakayekaa mbele, kwa sababu mimi ugali wangu naupata mpaka nipambane. Kwa maana hiyo promoter atakayeniletea iwe international fight nitaipokea, iwe mechi ya ndani local fight nitaipokea, yani mechi yoyote tu. Ni uchaguzi wa kwao mwenyewe mapromota, kazi atakayenipa mimi nitafanya kazi.
Vipi Twahakiduku, bado unamtamani au?
Ni big mechi, ila unajua kwa haraka ukiniuliza nitasema ni sawa. Lakini kwanza hebu kwanza, kwa sababu siko sawa kiafya, chini ya madaktari, japokuwa naendelea vizuri hadi sasa hivi. Ngoja kwanza nicheze mechi kadhaa, afu tutajua afya inakuaje, itaweza kuhimili mikiki, kwa sababu kumbuka mechi ya ndani inakuwa na attention kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uwe sawa kisaikolojia, uwe sawa mwili, uwe sawa yani kila idara, alafu unaingia kwenye fight derby. Lakini kwamba ukienda kwenye mechi na hauko sawa kiakili, kiafya na kadhalika, inakuwa sio kweli. Ila mimi naambia tu washabiki na wadau, mimi niko sawa, naendelea vizuri. Huyu mtoto wangu unajua ananipenda sana kupita maelezo. Kwa hiyo tuko sawa. Suni mtaniona ulingoni, suni Cosmas Cheka mtamuona ulingoni.
Waandishi, huyu ndugu yangu sana Dulla Msalamu. Msalamu wa kwanza kupanda, wa pili kupanda ndege, wa kwanza Jafo, mheshimiwa, wa pili yeye. Lakini ndugu yangu. Lakini najua kuna mambo mengi sana Tanzania napenda kutoka kwake. Nikiwa kama kiongozi wake pia ni mshikaji wangu, mabondia wengi. Kwani nilipokuja mara kwanza, mabondia na washikaji zangu. Kwa mabondia naulizwa na mabondia wengi kwamba au washabiki wengi, mbona Dulla tumuone muda mwingi? Unajua inafika kipindi lazima uwe busy kwanza na familia kidogo. Lakini yeye amekuwa busy na familia, lakini nadhani mwakani ainiambia, nadhani juzi ainiambia. Akaambia mwakani kwanza mwezi wa pili nitamuona.
Na huyu umesema ni ndugu yako kabisa, ni rafiki yako. Na pambano la kwanza ungependa apande ndege kwenda nje au apigane hapa hapa ndani?
Mimi kwa upande wangu kwa sababu Bongo amemmisi, kwa sababu kama amemmisi lazima acheze hapa nyumbani. Mimi siamini kwenda nje kwamba itakuwa ndo furaha kwa washabiki wake.
Na ni kweli. Ya kwa kila wa Tanzania.
Hapa Tanzania wamuone kwanza, je, Dulla tumemisi, tumuone anacheza tu Mwananyamala, muone Chanika nyumbani kwao, muone Msanga Ngongero kwa wenyewe wasalamu wakae wamuone, kwa sababu
Ukae.
Hamjakuzoea hivyo, umekulivoza sana.
ndo maana nakwambia mwandishi kwamba umri ukishakwenda kuna vitu vile.
Hata unajua naitwa babu.
Sasa hivi anaitwa babu. Kama mimi nina mvi.
Unajua
Yale maneno sijazoea, sijasikia maneno yako yani.
Mimi nina mvi.
hamna umri. Unajua sometime inafika kuna muda kuna baadhi ya vitu unaviepuka, kuna baadhi ya mazingira unatoka, kuna baadhi ya maneno unaondoka kutokana na age. Unajua nini mkubwa sio sana, lakini mkubwa. Sasa hivi nina watoto wanasoma, wengine wako sekondari na mjukuu. Kwa hiyo Umri umeenda, kwa hiyo kuna muda tunaongea hivi, kuna muda tunaongea hivi. Ila tukipata kazi, najua wenyewe mmemisi maneno.
Sawa.
Tukipata kazi mtaona.
Utapiga maneno.
Mimi nina swala la kuongezea. Pambano lako la nje watu walisema uliuza bwana. Maana hawajakuzoea mbabe, umepigwa kizembe. Kuna nini? Maana na haukupata bahati ya kuongea, hatujakusikia ukiongea chochote, ulikuja ukakausha kimya, ukaona vipi yani? Wale
Unajua Watanzania asilimia kubwa wanatazama wapi mtu kaharibikiwa wapate sababu ya kuongea. Lakini kipindi mtu anafanikiwa wanakunja roho zao, kwa nini huyu mtu kafanikiwa? Unajua, ukitathmini mabondia wa Tanzania toka enzi na enzi na kwa ujumla kwa Afrika nzima, mimi nashika namba moja bondia niliweza kushinda knockout round ya tatu mechi nyingi kuliko Afrika, sio Tanzania, Afrika nzima ni bondia ambaye nimeweza kushinda kwa knockout mechi nyingi. Kwa hiyo mechi ambayo niliocheza London, Uingereza, ile mechi kwa haraka haraka watu wengi hawajaelewa nini kimetokea. Mimi nilitoka huko baada ya kufika pale, nimefika kuna mtu akanipigia simu kutoka Tanzania. Dulla, uko wapi? Nikamwambia niko Amsterdam, naelekea Uingereza. Akanambia basi sawa, ila ukifika Uingereza kuna mtu atakupigia simu. Nikamwambia sawa. Kweli nilipofika pale nimepumzika, nimekuja kuamka, unajua London Tanzania unajua ni mbali. Nikapigwa kweli simu. Mtu akanambia tunataka uuze mechi, tunakupa dola 8,000. Kaambia dola 8,000. Kaambia leta hela.
Ukaikubali hela.
Umeelewa? Akaja dola 1,000. Then after fight ananimalizia dola 7,500. Nikamwambia ni kitu cha kipo. Kwanza hapo naangalia kuna kupima upepo. Nilikuwa siko tayari kuuza fight, ila nilikuwa nawapima upepo nasemaje. Nipeni hela yangu tuone. Wakasema hapa dola 1,000, alafu after fight nakugea dola 7,000. Nikamwambia ni kitu cha hakipo. Na ni kweli mimi nikikataa. Sasa siku ya event tumetoka, unajua kuna utofauti mkubwa wa mechi za Tanzania na mechi za Ulaya. Mechi za Tanzania unaweza kutoka nyumbani ukija kwenye ukumbi unakaa popote. Unajiandaa, unavaa gloves, sijui bandage sina nini. Lakini Ulaya unatengenezewa kabisa dressing room. Yaani unakuwa na chumba chako. Huwezi amini. Nimeingia kwenye kile chumba. Tulikuwa Watanzania hao ambaye mimi na mtu niliongozana naye kutoka Tanzania.
Wawili.
Alafu tukutana na wazungu hao watatu. Alafu na Mgana huyo.
Mmoja.
Tulivyoingia kwenye kile chumba, wale wote wakatoka, tukabaki wao. Alafu wote wa Tanzania, alafu tukalala.
Wawili ambao wote ni Watanzania. Mkalala mule mule.
Tukapitiwa na usingizi. Tunakuja
Hapo ikiwa bado masaa mangapi kwenye kwenda kwenye pambano?
always matatu mawili. Tunakuja kuamshwa. Tunavishwa glove.
wala mlikiwa dawa.
Na yani yes, exactly. Tukaenda kweli kuja kuamka nikavishwa gloves, kuvishwa gloves kwenda kwenye ukumbi, raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu. Sitoki jasho.
Yaani jasho haitoki.
Jasho haitoki, yani raundi ya nne inaisha.
Si kwamba kule hali labda kidogo ya ubaridi.
No, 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 no. Boxing hata uwe kwenye baridi. Mimi nishapigana mwanangu. Urusi nimepigana nchi yenye baridi. Mimi nimeshuka airport, napelekwa kwenye hoteli. Kuna greda mbele inatoa barafu, mimi nipite. Kwenye ukumbi venue kama ile inakuwa iko sawa, inakuwa ishaji protect, baridi haiwezi kuingia ndani ikakuzidi wewe ikakuaffect. Lakini pale badala ya kukaa ule hali ya hewa, yani kwa kifupi kuna kitu alikifanya mle ndani. Hata okay, mimi hapa sikutoka jasho, yule mwenzangu nilikwenda naye
Na yeye pia kutoka jasho.
oya, mpaka napanda ulingoni, yani nilisikia kauli yake akasema, Dulla, pambano ni kuweza wewe. Lakini mimi sielewi.
Na ni kweli mimi raundi ya 4 aliporusha ngumi nikasema nitaumia. Nikaona nitakuja kuumia, inabidi niache. Nikajirusha tu makusudi kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya. Wewe imagine wewe raundi ya kwanza hadi ya pili hadi ya tatu unapambana na mtu afutoki jasho, hebu niambie. Unakuwa mtu kwa sababu unapotoka jasho ndipo pale unapata morali, nguvu za kuendelea kupambana. Hata utoki jasho unafanya nini?
Na baada ya hivyo sasa ilivyotokea, baada ya kupoteza pambano, ulizungumza complain chochote kuhusiana na hilo pambano?
Hii ni biashara, this is business bro. Wewe ukishapata hasara, ushapata hasara, ukipata faida utajua mwenyewe umepata faida. Hivi leo sehemu humu ndani akipata hasara atamwambia mtu? Au atakuja kutangazia bwana nimepata hasara? Akipata faida atakuja kutangaza. Yaani imagine tujue hivyo. Kwa hiyo pale mimi nimeenda nimepambana, kilichotokea kimetokea, nimekijua mimi, japokuwa nje ya boxing waniojua ngumi wanaelewa, kwa sababu hata wacheza mpira vitu tunawaona wanavyofanyiwa. Unaona? Lakini watu wa ngumi wanielewa ngumi, wameelewa, wasioelewa unawaacha, unaendelea na maisha mengine. Methali mimi mpunga wangu niliupata vile vile kama nilivyoelewana kutoka na huko na pale ukapatikana vile vile. Nikarudi nao nikala kitoga nyumbani na watoto wangu. Namshukuru Mungu.
Okay, sasa mabondia wengi kama huaga hawapendani sana, lakini wewe leo umekuja kwenye pambano la Mwakinyo. Hii inakuja kuangalia mnakuja kuangalia kwa kwamba kuona atakavyopigwa au atakavyoshinda.
Kwa kifupi lazima ashinde. Mimi namwamini.
Namwamini. Na unawaambia vipi sasa Watanzania na wapenda mchezo wa masumbwi kwamba watu wa masumbwi huwa mpendani sana?
Ni upumbavu na ni ujinga. Kwa nini mimi nisikupende wewe bondia mwenzangu? Kwa nini wewe usinipende mimi? Ni upumbavu na ujinga. Either way, hata kama tunacheza kilo moja, mimi nitaendelea kukupenda. Kwa sababu bila wewe na mimi kuna nini kitatokea? Kwa hiyo kama mtu umpendi Mwakinyo au Mwakinyo ampendi fulani, utakuwa ni ujinga.
Lakini
Mimi unajua kuna battle kati ya Mwakinyo Twa sijui na nani.
Twahakiduku.
Yes, mimi kama mimi siwezi kuegemea kwa Mwakinyo, siwezi kuegemea kwa Twa. Bali wote wadogo zangu mimi bado nitaendelea. Ila kama ugomvi wao wao waache kama wenyewe.
Lakini sasa hivi wamekuwepo waandaaji kama wawili. Kuna kwa mfano leo kuna fight hii ya Mwakinyo, lakini pia kwenye tarehe 29 kuna fight nyingine ambayo hizi fight mbili ni kama hazielewani kabisa.
Aziradi kivipi? Mapromota kwa mapromota au mabondia kwa mapromota?
Mabondia ni mabondia hawaelewani, kwamba bondia atakaocheza mchezo wa huku kama mchezo ule mwingine wanaweza wasipewe kabisa kucheza.
Kwa nini?
Ndio inakuja ile scenario, kwa nini hawapendani? Kwa nini hampendani?
Unajua mimi sijaelewa kwa sababu nini? Mchezo wa leo kaandaa Pek Team Media. Huyu promoter yeye hana bondia. Yeye ni mfanya biashara. Anaandaa mechi akimaliza akaondoka. Hata mimi ashaandalia mechi zaidi ya 3. Akimaliza akaondoka. Yule Mafia, wale mabondia wanaocheza kwenye mechi ni mabondia wake, yeye anawapenda, japokuwa kuna wengine ana roho mbaya. Na ndio maana unaona kama Idi Pialali, unamuona kama kuna mabondia leo jeshini yule. Sawa. Kuna mabondia kama 4 5 wanacheza. Kwa hiyo sioni sababu ya yule Mafia kumchukia. Mbona sisi tunacheza kwa Mafia? Sawa. Kwa hiyo kila mtu anafanya anachokitaka au anachokipenda. Ila tupunguze chuki, tusonge mbele.
Kumbe chuki ipo.
Kuna baadhi ya watu wana chuki lakini ni za kipumbavu. Unajua kwamba mimi ningeona kama kuna chuki kwamba kati ya promoter na promoter, hiyo chuki ningesema lakini chuki ya bondia kwa mabondia, kwa mabondia labda hao wacheze huku hao wacheze huku, alafu watu wa mahindi au tusiwa mahindi, sioni. Ila Mafia, mbona kama Mafia cheza huku na yeye kwake anakupa mechi, ukiwa na nafasi anakupa mechi. Mbona mimi mbona kwa sehemu nimecheza na kwa Mafia nimecheza, hamna shida. Na mimi ndio maana niko nomo, ndio maana hakuna bondia yoyote mwenye chuki na mimi Tanzania hii. Nadhani sidhani kama ushawahi kusikia kama kuna bondia aniongelea mimi vibaya, kwa sababu mimi nakoga kama tuko wote basi tutakuwa wote, kama hutaki mimi nakutema, na hakuna bondia yote alionikataa au mimi niliyomkataa. Niko hivyo.
Okay. Okay, leo ni siku ya Boxing Day sasa. Shemeji umempatia zawadi?
Mke wangu. Sasa yani kwamba siwezi kutoka kuja huku bila mke wangu, yani kuwa naye, yani kwamba nimeongea naye, nimemaliza naye, kila kitu kipo sawa, ndio nimeweza kutoka kuja huku.
Hapa tunazungumzia zawadi.
Zawadi lazima. Hiyo ni lazima.
Umempa zawadi gani?
Hiyo haikuhusu. Hata ngoja, unataka nikwambie zawadi gani nilompa? Ili ngoja kwanza basi, tulia, acha mapepe. Wewe unataka nikwambie zawadi gani nimempa ili kesho umpelekee uchukue? Kumbe.
Hapana. Yaani kwamba watu wajifunze kutoka kwako. Unajua wewe ni mtu
Nimempa zawadi, jua nimempa zawadi. Zawadi gani niliyompa haikuhusu.
Asante sana.
Asante na wewe. Asante sana.
Alili mwanangu tutoe 1000 au mwanangu tumulike.